Karibu tena na moja kwa moja katika awamu yetu ya pili ya habari zetu hii leo jioni, ambapo viongozi wa baraza la jamii ya Saboti kutoka eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma wamepongeza ziara ya Rais William Ruto katika eneo hilo siku chache zilizopita na kudokeza kuwa ziara hiyo ilikuwa ya umuhimu mkubwa hasa kutokana na kutangazwa kuanzishwa kwa miradi mbalimbali ya maendeleo. Mwanahabari wetu wa maeneo ya Mlima Elgon kaunti hii ya Bungoma, Pati Mamai Makoha, na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la jamii ya Saboti eneo bunge la Mlima Elgon Stephen Musani, wamedokeza kuwa ziara ya Rais Ruto eneo hili imewezesha wakazi kunufaika na miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo kufungua rasmi taasisi ya mafunzo ya Chepkurkur, kupendekeza kujenga kwa barabara ya Chepkurkur kuelekea Kipsigoni miongoni mwa mengine.
Ukakuja ukatufungulia katika Mlima Elgon TTI, watoto yetu watasoma. Ukatuletea masto, tumetarajia sana. Tunakuomba urudi tena, sababu tuko na viwanda yetu ya kahawa, tuko na mili yetu ya kahawa ambaye mi najua wewe mwenyewe ulianzisha. Natakana urudi tena ukuje utembelee sisi. Ni mara yetu ya kwanza sisi kupata president mwenye anapata kiti na anakuja kutembelea watu yake kukakua miradi. Wewe ni mchapakazi. Kwa hivyo wewe usiogope, sisi kama wazee ya Mlima Elgon tunakuombea na tutakuwekea mkono.
Kwa majina mimi ni Benson Kiminkunguro. Katika kaunti yetu viongozi wote tunataka kuwashukuru kwa sababu ya kufanya mipango ya kufanya rais atutembelee, na hiyo sisi tunasema asante, asante kwa kazi hiyo. Na kwa Mheshimiwa Rais tunataka kusema asante kuangalia watu wako wote. Tunahitaji kila mara uwe ukipata nafasi pate kututembelea tena.
Aidha, Musani amepongeza uamuzi wa aliyekuwa gavana wa kaunti Wycliffe Wangamati kwa kugura chama cha DAP na kujiunga na kile cha UDA, huku akiwataka wazee wa jamii ya Sabaot kuweka kando tofauti zao na kufanya kazi kwa pamoja.
Tunashukuru Bwana Wycliffe Wangamati kukura ile chama ya DAP na kukuja kwa UDA. Sisi tulijua tu wewe sio mtu ya kuweza kutosha kuvaa sufuria kwa kichwa. Wewe ni mchapakazi, wewe ni mkulima ya kutosha. Sasa wewe nalima chakula ile inaitwa busuma. Kuja kwa UDA utembee na nguvu kabisa, sisi tutakupokea na tutakuwekea mkono. Tunaambia Mr. Malala, ndugu yetu Malala, tembea na Wycliffe Wangamati na utembee Bungoma, utembee Mount Elgon ili usimamishe hii chama cha UDA. Ndugu yetu Wetangula, unajua wewe uko Bungoma na Mount Elgon ni part of Bungoma. Tembea na sisi, usikawe mbuzi, kwa sababu sisi tunakupenda pia, nasi utukumbuke. Ukitembea na Waposopo na Wateso tutasema haleluya. Tunataka wasee Mount Elgon tuache tofauti yetu na tupendane na tuelekeze watoto wetu, ili tuache legacy kwa watoto yetu, ili ambayo wataweza kutukumbuka nyuma. Na wazee ya Wabukusu, hata wazee wale Wateso wako katika Mount Elgon, wote sisi tutembee pamoja, tufanye maendeleo, tufanyie vizazi vijayo.
Wanasema ipo haja kwa jamii ya Sabaot kushikilia mila na tamaduni ya jamii hiyo, wakisema watahakikisha inakuwa kitega uchumi chao siku za usoni kama inavyofanya jamii ya Maasai.
Mimi ni Cheptai John. Kama ukeketaji, hiyo kitu kabisa ilipitwa na wakati, hiyo hatutaki. Lakini kwa watoto vijana, kuna maadili yale inatakana ufunzwe. Ndio tunasema sisi inabidi tukuje pamoja wakati watoto kama wanapitia hiyo jandoni, tufundishe hawa culture yetu ilikuwa namna gani zamani na vitu gani watu walikuwa wanafanya, ili hao watu tukifanya hivyo, hata maneno ya amani na maneno yoyote ambayo inatendeka kwa hao watoto, ile wanakuwa waizi, wanakuwa nini, tunafunza wakati ule na wanakuja kukuwa watu wazuri wakiwa wazima.
Naitwa Stanley Masai Sioi. Culture ilianza na Wasabaot wa Mount Elgon ambao ni kina babu ya Wamasai na Wakalenjin wengine. Tunataka pia turudi mahali ilitakikana ili iweze hata wakati mwingine tupate ile mavuno ambayo Wamasai huko Wamepata. President amewatembelea na amewasifu sana kwa mambo ambayo wametenda. Tunataka kwa umoja na sisi tuanze kuhakikisha kwamba tourism inakuwa part of our part, na tuweze kufundisha watoto vile wenzangu wamesema, ile culture ambayo iko inapotea. Saa hizi changamoto kubwa ni kwamba digital world iko inageuza mambo mingi.
Lakini ingine hii ya kuleta watoto pamoja, hiyo tunafanya kupitia mbunge wetu Bwana Kapondi amejitokeza na amesema lazima hiyo maneno ya kuleta watoto pamoja na tufundisha maadili mapya, maadili mazuri, ile inaweza fuatana na kimila ya wakati huu ambayo inaweza kukusana na wenzetu pengine hapa Kenya.
Naam, wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Sasa ni wajibu wa viongozi wa jamii ya Sabot kufanya kazi kwa pamoja iwapo wanataka kuafiki malengo yao. Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, Kaunti ya Bungoma.